Haikuwa bahati, ilikuwa ni dhahiri kwamba Kimanzi ndio mwanzo tu ameanza kazi yake na sare ya bao moja ugenini kule katika uwanja wa El Arabu. Ni dhahiri kwamba sasa ndo dalili tu ya kwenda AFCON mwaka 2021. Haraka upesi niwalete ndani wageni wangu wafanikishi siku ya leo. Leo natembea ulimwengu wa makocha. Amekaa mwisho kabisa ni Bobo Yugi. Karibu sana.
Asante.
Kocha wa makochi. Tito Mlama kochi leo hii, lakini alikuwa AFCON ya mwaka 2004 jijini Tunis, Tunisia. Karibu sana.
Asante ndugu yangu.
Gilbert Selebwa, kocha wangu karibu.
Nashukuru.
Kocha Murang'a Sili, naona mnatesa.
Kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Nataka tuingie moja kwa moja tuanze na Harambee Stars. Nianze na wewe kocha wangu John Njogu, kwamba sare ya bao moja ulipokeaje?
Sare ya bao moja ilikuwa ni jinsi umeanza na kusema ndio safari ya Kimanzi inaanza. Ukiangalia mechi ilichezwa vizuri kulinganisha na zile ambazo tumekuwa tukiziona hapo awali, basi ni kumaanisha Harambee Stars wameanza kuchangamka, wameanza kuonyesha kuwa wapo, na ukiangalia hata bao ambao tulifungwa ilikuwa ni makosa tu yetu wenyewe, kumaanisha vijana wakajitahidi na wazidi kucheza vile, basi Kimanzi yako na nafasi nzuri ya kuonyesha kuwa kocha Mkenya, kocha ambaye tunamjua anaweza akafanya vizuri. Kidogo tu nikiguzia tu kimakosa, makosa wanazidi waangalie sana katika defense, kwa sababu hili lilifanyika wakati tulikuwa tunacheza na Mozambique na ikafanyika tena jana, kumaanisha ni mahali ambapo tuko na shida, na tukiziangalia hizo dosari kidogo, basi tutatesa.
Tutatesa. Makocha nyumbani Gilbert Selebwa, tayari Kimanzi amekuwa mstari wa mbele.
Nafikiri Joshua Makori, ukiangalia miaka iliyopita, miaka ya 80, miaka ya 90, ungeliona Wakenya, wachezaji wa Kenya na technical bench mzima wanabeba mabegi kubwa kubwa. Hayo mabegi haikuwa inabeba nini vifaa vya michezo. Mabegi hayo yalikuwa yanabeba michele ya pishori, mafuta ya Kimbo,
Aki walai.
utakuta walikuwa wanabeba mpaka hadi masufuria. Wakati huo ukienda katika uwanja ule wa Alexandria utakuta upande mmoja utapata ni wanajeshi tupu, upande mwingine wa stadia utapata umejaa umefurika. Lakini angalia jana ukiangalia ni watoto wa shule ambao walikuwa pale, kuonesha kwamba wale ambao tulikuwa tunafikiria kwamba ni mababe wa Egypt sio tena. Egypt tumecheza nao nafikiri karibu mara tano. Mara ya kwanza tukaweza kwenda wakatufunga hapa mwaka 1087 katika All African Games katika fainali. Alafu katika mechi zingine ambazo tumeweza kucheza nao nje wameweza kutufunga mara moja bao 5-1, bao 5 kwa bila. Wakaja tukacheza nao tena juzi wakatufunga bao 1-0. Jana tukaweza kuzoa point kutoka kwao. Hatujawahi cheza nao tena mara nyingine hapa Kenya. Nafikiri kama kuna nafasi nyingine ya Kenya kuingia katika AFCON 2020, 21, 22, 21 ndio hii, kwa sababu ukiangalia timu ambazo tunaenda kucheza nazo, timu kama Togo imefungwa na jamaa wa Comoros, wametingika na nyumbani.
21. Ndio hii. Jana wametingika na Komoro wakiwa kwao nyumbani.
Timu ya Egypt ukiangalia jana, kama vijana wetu wangeweza kutumia zile silaha walizokuwa nazo, mwangalie kama Olunga nafasi moja akipata katika D ile ya box hakuweza kufunga bao. Akaja pia Timbe akachukua mpira akachukua akaingia kwenye box hadi nafasi la sita, jihadi za sita hakuweza kupiga bao. Na nafikiri pia nafasi nyingine iliweza kutokea, na kama sio kwamba waliweza kupiga ile back pass mbaya wale jamaa wakaweza kutumia kutufunga, nafikiri Egypt wakija hapa, kama wanakuja hapa, nafikiri hii ndio nafasi kubwa sana Kenya kurudi katika tena kombe dimba la mataifa Afrika.
Wale jamaa angetufunga dimba la mataifa Afrika. Tito Mlama, kimtizamo wako wakati umechezea Harambee Stars na Harambee Stars ya kileo ya Kimanzi, unaionaje?
Nafikiri timu iko sawa. Hawezi linganisha kwa sababu hizo ni generation mbili tofauti, lakini nafikiri vijana jana walicheza vizuri sana na Kimanzi, vile nilikwambia tulikuwa nayo Jumamosi, nikikwambia ni Jumapili nafikiri, nikikwambia Kimanzi ni kocha ambaye ana tactic zingine hatari sana. Ni kocha ambaye tunamwamini, ambaye anajua vile kucheza katika hizi mashindano ama hizi knockout stages. Kwa hivyo nafikiri kama vijana wanaweza jikakamua wakaendelea kucheza hivyo, ama zile mbinu ambazo wanatumia wazinoe tu zaidi kidogo, nafikiri unaweza kuwa ni mwanzo mzuri sana, kwa sababu mpira saa hizi hakuna mtu anaheshimiwa ama anaogopwa. Timu yoyote inaweza fika popote pale, ndio.
Na inaweza fungika.
Lakini naye pia tujue hauwezi enda AFCON kwa kutoka sare mechi zote ama kwa kutoka sare na Misri peke yake. Inahitaji tuanze kushinda na tupate pointi zaidi, ingawa Kutoka sare na Misri pale kwao ni motisha sana kwa vijana wetu.
Kocha wangu Bobo Yugi, hii Harambee Stars unaionaje? Manake Jumatatu usiku majira ya saa 1 itakuwa inakutana na Togo hapa nyumbani. Togo ametoka kufungwa na Komoro akiwa nyumbani kwao. Unaonaje?
Mi naweza sema hivi kuhusu Harambee Stars as a unit, hao vijana wamekaa pamoja sana, wako na ile team chemistry. So unapata kwamba my only worry kwa team hizi ma injuries. Niliona jana kidogo ni kama Olunga alikuwa na injury, Ayub Timbe alicheza few minutes akatolewa.
Katoka Patrick Matasi.
Hizi ma injuries ndio zinaweza kutupatia wasiwasi kidogo, lakini otherwise sisi tuna well balanced team ambaye inatakikana wawe wanawekwa pamoja na wanakuwa na enough time ya kufanya training. Hata wachezaji wetu ambao wanacheza professional nje wajaribu sana vile wanaweza kuja kujoin national team. Ndio sasa kocha akitoka hapa anatoka hapa akijua huyu ni professional player na ana injury fulani, kushinda maybe anaenda kuanza kuwa field alafu ndio anakuja kugundua kwamba oh, huyu hawezi cheza hivi, huyu ana shida, huyu ana hamstring na nini na nini. Otherwise mimi niko na confidence na vijana wetu wakiwa tu properly fielded na wapate motivation ya kutosha, nafikiria hii ni wakati wetu.
Huu ni wakati wetu.
Yeah.
Ukiangalia soka ya Kenya kimtazamo wako kiujumla, tunaelekea wapi?
Ndio tunatafuta mwelekeo saizi, tunatafuta mwelekeo ambaye ni lazima tutapata constitution mpya ndio tuende kwa elections. Na election is not a solution. I mean, a president of football in Kenya is not a solution. Tuko na shida na hizi shida lazima tutatue kwanza. Tukipata election, tukipata constitution mzuri, alafu tuwe na structures, development structures, pali tunaanza from bottom to the top, hapana top to the bottom. Utaona tuna skills, tuko na talents katika nchi hii. Kufika Africa Cup of Nations final, hata kuchukua Africa Cup of Nations, World Cup, sisi tunaweza kuwa tu kama hizi timu zingine kama Ghana na hiyo Egypt. Unielewa?
Nakuelewa.
Yeah, tujaribu tufate hiyo hapo ndio tupate direction, kwa vile wakati huu Kenya bado haina direction ya football.
Kabla nitoke kwako kocha wangu, manake wajua wewe ni kinara wa makochi huku Kenya, au sio?
Ndio.
Kimtizamo wako kiujumla, makochi wa nyumbani hawa wote ni makochi wako hapa, unaonaje?
The secret behind Harambee Stars results ni skill ya Zico. Sijasikia mtu ametaja Zico.
Akiwa naibu kocha.
Hebu angalia background ya Zico. Chukua Gilbert Selebwa, chukua Nandwa, chukua Titus Mulama, huyu kijana, wape under 23 Olympic team, utaona team itafanya vizuri kushinda kumleta mtalii kumpatia vijana ambaye hawajui. Unanielewa?
Nakuelewa kabisa.
So in Kenya here we have the best coaches in Africa. Si ati ni hapa tu, hata ukiwapeleka nje, ukiwapeleka hata Congo, hata Egypt, hata Zambia, they'll perform. Because Kenya kama tuko na pilots, lazima tuwe na confidence na makoches wetu wenyewe. Alafu wale makoches ni watu wanatakana wawe free. Mtu yote asifikirie ati atatufanya ati sisi tuwe tuko kama subordinates. Coaching is a professional body ambao wana train wenyewe na wana graduate coaches. Tuna system fulani ambayo tuko naye. So baada ya election na new office ambayo tutapata katika FKF, tutawapa zile proposals za development ya mpira katika nchi. Tunataka tuwe kama family, tusiwe na federation ambayo huku serikali inazungumza hivi, huku federation inazungumza hivi.
Katika nchi hii.
Unafikiria bila relationship na government, how do you run football or any game? Sio football peke yake. Upande za incentives ama motivation, unapata kwamba serikali wamekuwa wakijaribu sana. For the first time federation ya sahi, this is the most cared for Federation since the inception of football in 1960. Official inception, by the way. Kwa vile mpira yetu ilianza huko ma 1925. Haikuanza sahi, lakini officially tuliingia FIFA na CAF 1960. Kutoka 1960 wachezaji wetu walikuwa kiishi tu hapa River Road. Music imeingia.
Imeingia.
Okay. Wachezaji wetu walikuwa wanaishi River Road. Nafikiria Nurdin Taib ikiwa ananisikia atanibea witness ama Ubingo Sami is still alive. Hata hao macoaches. Watu walikuwa kiishi hapa River Road. Hakukuwa hata na lunch, hakukuwa na pesa. Kama kuna pesa kidogo wanaenda pale Bama wanakula na wanakuja wana train City Stadium. Lakini wakati huu kuna all assistance, kuna kila kitu, kuna allowances, kuna insurance na kuna what we need is just good relationship with the government. Tunaweza taka kuona hiyo. Alafu na e-elections ndio bado tumeikataa because constitution ya FKF ni retrogressive. The constitution does not allow these two men seated here to make football decisions. Tunataka ile katiba ambayo itawapa referees, coaches, ex-players, players ile nafasi
Ya kuamua mambo kadhaa.
ya kuamua mambo kadhaa.
Tunakuja hapa hapo kwa uchaguzi. Selebwa, mechi dhidi ya Togo. Mechi aina gani Jumatatu?
Nafikiri mwanzo itakuwa mechi ngumu. Kisa na maana ni kwamba Togo wamefungwa jana kwao nyumbani na visiwa vya Komoro.
Kwao nyumbani.
Jambo ambalo watu wengi hawakulitarajia. Pili, yule ambaye anaenoa timu ya Togo ni gwiji ambaye ameweza kuwa katika michezo ya Afrika kwa muda, Claude Leroy, tukumbuka akipeleka timu ya Cameroon World Cup, na tayari ashafungwa na yule mmoja mchezaji wake ambaye tu ni mshambulizi matata Adebayo hayuko. Nafikiri kati Adebayo na mchezaji mwingine hapo hawako na ni vigogo wa timu.
Ni pigo.
Hivyo kwamba yeye nafikiri anajaribu kuunda timu ambayo itakuwa ni timu ya vijana. Na Harambee Stars wanajua kwamba wana nafasi kwamba wakiweza kumpiga Togo wana nafasi ya kumpiga Comoros nyumbani na pia ugenini waweze kutop ile table. Kwa sasa hii Togo ikija, kumbuka kwamba wanakuja watafika hapa mbele ya Harambee Stars kufika kwa sababu ya safari ile ndefu ambayo tunapitia kule Dubai, tuje hapa. Wale wanaondoka kule Togo wanakuja moja kwa moja.
Wanakuja moja kwa moja.
Nafikiri watakuwa na nafasi nzuri ya ku acclimatize na pia kujua kwamba ikiwa wataweza kupoteza hii mechi ya kati ya Kenya, basi kuna nafasi kubwa kwamba wanaweza kuondolewa kwa michuano. Kenya ukiwaangalia nyumbani hatujakuwa tunafanya vizuri katika michezo hii. Kati ya mechi tano ambazo tumeweza kucheza hivi karibuni, tumeweza kushinda mechi moja tu dhidi ya Tanzania. Nafikiri ilikuwa 2-1. Tukadraw na Waganda, Mozambique wakaja wakatufunga hapa, wakatuwai.
Katuwai moja.
So ukiangalia nyumbani hatujakuwa tuna post results nzuri. So nafikiri haitakuwa mechi rahisi. Jana tumecheza, lakini tulikuwa tunacheza behind the ball. Ukiona tukipoteza mpira ilikuwa wote tunarudi nyuma ya mpira pale katikati ya laini. Hapa tunacheza nyumbani, itabidi tutacheza either tutacheza hiyo kuzuia kwanza alafu tunatoka na mishtuko, ama tutaenda full throttle kwamba tutatuma wachezaji wengi kule mbele. So tactic pale zile za kama vile ndugu yangu anaposema, tactics zetu pale ndio zitatuonesha kama tutaweza kupiga Togo nyumbani na tutawapiga na mabao ngapi, kwa sababu hiyo mabao pia itatusaidia tunapoendelea katika hii michezo.
Manake kumwahi Togo hapa itakuwa na paa juu ya jedwali.
Makori, nikiangalia jinsi tulivyocheza jana, kama mimi ningelikuwa kocha ningeangalia ni nini tunahitaji sasa ili tuweze kuwapiga hawa Togo. Kumbuka kocha amesema vizuri sana, huyu ni mtu ambaye ashaumwa mahali, kwa hivyo uchungu ipo na lazima aje akiwa na ile ari ya kutaka kushinda. Lazima yeye atafute hizo pointi liwe liwalo, sababu yeye tayari ashapigwa kwao.
Na akipigwa nyingine safari yake inatingika.
Itakuwa ni safari yake kabisa, inadidimia kabisa. Kumaanisha Harambee Stars tunastahili, jinsi Coach Selebo amesema, tuangalie katika kutumia nafasi zetu. Jana tumezipoteza nafasi kadhaa za wazi.
Kweli.
Kidogo katika kipindi cha kwanza tulikuwa sana tunacheza ile tunaita defensive football.
Kujilinda Sana.
Sana kwetu, kumaanisha hapa ni nyumbani. Nyumbani tunafaa tutafute goli za mapema ili sasa tuweze kusema kama tumezipata basi wacha tuzilinde.
Tukae
Ukiangalia pia makosa ambayo nimeanza na kusema, tumekuwa na makosa zingine katika defense ambazo hazifai kufanyika katika such a level. Ukiangalia kupiga back pass ambayo kwa kweli goalkeeper yuko mbali zaidi na unaipiga ambayo haifiki, ile ni makosa katika national team Tito, sidhani inakubalika. Kumaanisha makosa kama zile tukaweza kuzikosoa, basi Togo itakuwa ni rahisi. Lakini kumbuka Togo, historia yetu na Togo si nzuri. Kwa hivyo Togo wanajua vizuri sana Kenya ni watu ambao tumecheza nao na tumewapiga. Kumaanisha tusichukulie tu ni rahisi, tuseme ati sasa tushachukua, itakuwa ni kipindi kigumu.
Wacha nilete kauli yake rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa Kenya, Nick Mwendwa, ambaye kiukweli alitoa kauli yake nzito wakati wa ule uzinduzi wa Betika akichukua ligi kuu ya kandanda upande wa daraja la pili na maarufu NSL. Nick alitoa kauli yake kuihusu Togo imechukua hoteli kule Serena, tuisikie.
Timu imecheza under not very good conditions, na kwa football ni fine margins. Timu itakuja mpaka hivi sasa hatujalipia accommodation yao local. Togo wamebook Safari Park Marisiuka kwa sababu ya delay zake vile nimeongelelea. Sisi tumesema hii national team yetu itakaa kwa hoteli kama Safari Park, hata urudisha chini tena. Togo hawezi kwa Safari Park na sisi tuende tukakaa sijui wapi sijui wapi hapo sijui kuna mosquito, haitafanyika. Na hizi ndio tunasemaje, hata mtu akiandika nini na aseme nini kutuhusu, maslahi ya mchezaji tutapelekana mpaka siku ya mwisho, na hiyo mu expect itafanyika anytime. Ikifanyika, mimi I will call out anyone na jina yake yule anazuia hawa wachezaji. Tumefika mahali tumechoka na hii maneno, lazima tutaisema.
Togo tayari imechukua hoteli ya Safari Park na wala sio Serena kama nilivyosema awali. Tuachane mbali kabisa na Harambee Stars, tuingie katika NSL, ligi ambayo wewe ni moja kati ya makochi kule, timu yako Selebu alikuwa pale Shabana akaondoka ondoka kidogo, lakini mashilingi yameingia
Nilimfunga huyu.
pale Murang'a Seal. Hali ikoje ile ligi?
Ligi ni nzuri. Kumbuka sisi tumetoka katika Division 1, ndio mara yetu ya kwanza kabisa kucheza katika NSL. Ukiangalia saa hizi tuko katika nafasi na nambari 7, alama 21. Selebu alinifunga, alikuwa na kikosi kizuri sana. Sijui bona yameanza kurudi chini sababu nilimwacha akiwa juu yangu kidogo kidogo, nishampita, alishaondoka.
Aliondoka akaiachilia,
Lakini tulikuwa tunazungumza naye, namwambia Shabana walikuwa wamefanya vizuri sana katika zile mechi zao za kuanza na kidogo sasa hivi wamekuwa hawachezi vizuri. Atatueleza maybe ako na hint ni kwa nini hawachezi vizuri. Murang'a Seal sisi tunajiandaa, tumekuwa tukishinda mechi moja, tunaangalia hiyo nyingine. Kwa hivyo tunacheza mechi one match at a time, kwa sababu kumbuka hii ni ligi ambayo ni very expensive katika kusafiri. Tunacheza Jumatatu, tunacheza Ijumaa, siku ambazo za kufanya mazoezi na kuwa ni chache sana, kumaanisha timu yote lazima ijipange vizuri. NSL sisi tuko hapo kuangalia tuone kama tutabaki next year.
ndo mjipange sasa upya.
Tunasonga mbele.
Nafikiri wana timu nzuri Murang'a Seal. Tulipocheza nao mechi za mwanzo mwanzo alitupatia shida kubwa sana, kama bado mimi mkufunzi kule Shabana. Nafikiri game iliisha 2-1, 2-1.
2-1.
Vile ambavyo anavyozungumza naona kumekuwa na msisimko kidogo kwamba Betika wameweza kuingia.
Wameleta mashilingi.
Lakini ukiangalia shilingi zenyewe sioni kama zinaweza kutusaidia sana mahali popote, kwa sababu angalia timu za Nationwide League bado zinawalipia marefari. Kila mechi lazima umlipe refari 10,000, na kila wiki utapata kwamba hawa wana mechi karibu mbili ama tatu, meaning lazima utatumia karibu 30,000 kwa wiki kuwalipa marefari. Mechi zile ambazo wameweza kucheza mechi 14, 14, timu ni timu 20, meaning timu 19 kila mmoja anapaswa kucheza mechi 30 38. Mwasema kwamba mtatupatia hela 323,000 mara mbili. 323,000 ukiangalia kama ni kulipia marifari, 300,000 tayari imeondoka kwenda kuwalipia marifari. Na kama anavyosema, kesho unacheza Nairobi, kesho wewe uko Bonde la Ufa, umerudi tena Nairobi mechi moja, umekwenda Mombasa, na kwenda Mombasa huwezi kutumia chini ya zaidi ya shilingi 200,000.
Preparation ya nyumbani peke yake, ukaangalia kulipia ambulance, security, mambo kama haya, haichukui chini ya shilingi 80,000. So mimi naona ingelikuwa vyema kama wao federation wamefanya kazi nzuri. Hizi hela ambazo wanasema kwamba administration, kwamba zimegawa katikati milioni 15, milioni 15. Hizi administration costs zingeenda at least kusaidia kulipa marefari ili timu ziweze kujizatiti, kujifanya nini?
Kujikimu.
Kujikimu kidogo kidogo, lakini hiyo pesa ambayo wametupatia hiyo pesa ni kwenda kwa marefari, na sioni kama itakuwa na manufaa yote kwa timu za NSL.
Manake tangu waondoke SportPesa, sasa Betika ndo wanaingia ingia nguvu mpya. Ujio wa Betika katika ligi ya NSL utausemaje?
Nafikiri na ni kitu kizuri ama ni good news kwa hizi timu ambazo zinacheza huko. Ila kwamba nafikiri pia wenye ambao walizungumza na Betika wale walifanya hiyo deal, nafikiri hawakuzingatia hizi timu vile zitanufaika. Nafikiri ilikuwa ni deal ya federation kupata hela. Ile pesa imeenda kwa vilabu, ukipiga tu ugawegawe hivi unapata kama kila mwezi unapata karibu 100,000 peke yake.
Si 100,000, 750,000 mwaka mzima.
100,000 ile.
Ndio nasema. Sasa ukifanya season, sema iko na 7 months ya kurun.
Mwaka mzima.
So ukipiga divide by hiyo ni peke yake. Ni pesa
Huna kitu.
1,100.
kidogo sana. Ukiangalia federation yenyewe imebaki na pesa ngapi? Unaona, alafu majukumu mengi ambayo inatakikana ya shirikisho ichukue iwaondolee mizigo hizi timu. Nakumbuka timu nyingi kule ni za kujitegemea. Kwa hivyo uangalie majukumu mengi ya macho bado na zile timu. Kwa hivyo kwa kifupi tu ndio ni idea nzuri kuleta mdhamini kama yule, lakini pia nao wakifanya deal kama zile wazingatie hizi timu. Waweke deal ambazo zinaleta hela kwa vilabu ama wanaleta hela kwenye ligi.
Maslahi.
Ligi ionekane enyewe hii ligi iko na pesa. Hawa ni watu ni professionals. Si mpira tu kucheza cheza leisure. Kwa hivyo watu maisha yao wanategemea hapo, wanategemea kutengeneza maisha yao kutokana na hii soka, wapate matumaini ya kwamba watainua hata familia zao ama kuinua hali yao ya kimaisha. Lakini sasa hivi hapana, haiwezi.
Bobo Yugi, swala la udhamini utalisemaje kiujumla?
Naweza sema hivi, about 2 days ago nilikuwa naangalia zile nchi katika Afrika zile zinapata sponsorships, lakini napata Uganda ina karibu 6 sponsors saizi. Almost 6.
Airtel, Nile.
South Africa is the leading football association katika continent. Wako na billions and billions of shillings.
Kenya hata KPL hamna kitu.
Sasa unapata kwamba ukiangalia in details hii South Africa, unapata hata NGOs zina sponsor football ya South Africa. Utapata UNICEF iko huko, utapata UNESCO iko South African football. Now nafikiria hatujaangalia sana ni vipi tunaweza zungumzia serikali, because sponsorship lazima kuwe na government kama referee. I can remember last time when I was, wakati tulipokuwa naanzisha hii National Youth Talent Academy, it was an issue. Tulishindwa sasa hii team au vijana tukishawachagua tutawapeleka, tukiwapeleka kwa vilabu ambaye tulikuwa we were on his neck in Naivasha. Ebu tunataka kuchukua vijana wengine, wewe uweke kwa klabu yako ya ile klabu ulikuwa. Now baadaye tulikaa na UNICEF na nikapata kwamba UNICEF is one of the referees. Unaona UNICEF na hii club ya Barcelona. Unaona that relationship. UNICEF wakikusimamia wakati, I'm sorry, labda sifai kufika hapo, lakini it is an open thing. UNICEF wakikusimamia on sponsorship, UNICEF ndio walisimamia FC Talanta kwa CCK. And that time we had almost 5 sponsors. Wale walikuwa wamekubali, walipoona UNICEF wamekubali kusimamia Talanta. So hebu tuangalie, tufafanue kidogo tu, FKF isiwe tu ikiingia kwa ofisi alafu kila mtu anafikiria tu Harambee Stars, Harambee Stars. Kuna vitu nyingi sana za kuangalia. Tuangalie ni there are so many companies in Kenya kama Philips, National. Hizi kampuni Serikali inaweza kukaje, bunge yetu inaweza kaaje? Manake bunge naona sasa wameanza kuingilia mambo za mpira, masenate, eh? Wanawezaje discuss hii mambo ya sponsorship ya vilabu na national team? Harambee Stars needs a good sponsor, lakini we should see the best way of approaching it. Tusiseme tu ati sasa tunaenda kupiga kelele ati ndio tutapata sponsorship. That is not the right way. Inatakana tuangalie vile tunaweza approach government ati organization hii ya UNICEF, organization ya UNHCR hapa tu Gigiri, si zimejaa. Serikali inawezaje kutusimamia Ministry of Sports? I hope permanent secretary ambayo yuko involved na hiyo ministry. Hii youth and hii sports katika Kenya inatakikana isimamie nini? Isimamie sports katika nchi hii. Waende bunge, waombe bunge kwamba all sports sponsoring companies in the country zipewe tax rebates, wasiwe taxed sana kwa raw materials. Alafu utaona watarelax, wanapewa percentage fulani kwamba mkikubali kusponsor mpira yetu ya Premier League ama Harambee Stars, then tuna slash hatukati hiyo percentage.
Na itafanya wengi watakuja.
Wengi watakuja.
Tuachane kabisa na udhamini, tuingie suala la uchaguzi mkuu unakuja. Gilbert Selebwa, uchaguzi ndio huu tunauangalia kwamba huenda uwe na huenda usiwe. Kuna mambo mawili, au sio? Unaonaje?
Kuna malumbano kati ya federation na serikali kuu. Nafikiri kila kuna kuwa na malumbano katika hawa mababe wawili, kwa sababu hizi ni ndovu mbili.
Na ndovu sijaribu kushindana naye kunya
Yule ambaye anaumia ni huyu mchezaji ambaye yuko hapa chini. Na kama vile Bob anavyozungumza, utapata kwamba wadau kama makocha hawana nafasi katika voting ya uchaguzi. Wadau kama marifari hawana nafasi katika kuchagua nani atakuwa kinara.
rais
Watu kama Kefwa ambao wanasimamia wachezaji hawana nafasi.
pia wako mwakilishi wa mwanamke,
Mwakilishi, na ndio kwa sababu unaona ndugu yangu Bob anasema kwamba kuwe na ile ambayo ni inaitwa level playing ground, kwamba tukimchagua mtu tumempa mandate huyo president kwa miaka 4 kusimamia mambo ya michezo. Nafikiri haya malumbano ambayo yanaendelea kati ya PS na mkubwa wa Federation Nick Mwendwa is not good for football, sababu yule PS ni direct appointee wa president, yeye ni accounting officer wa president, na kama kwa vyovyote mahali popote ambao unafanya kazi ukipewa kile ambacho tunaitwa imprest, ni vyema kwamba uweze kuregesha ile imprest kuonyesha kwamba mlinipa shilingi 2 nikatumia 1.5 na ile mabaki ndio hii. Na nafikiri hapo ndio kuna kizungumkuti. Sioni kama kwamba serikali ina shida nyingine yoyote na federation. Kila ambacho anasema tu ile hela ambayo tuliwapatia, tafadhali mfanye nini? Muweze kuregesha invoice ili tuweze kuwapatia hela zingine. Angalia juzi timu imekwenda Egypt. Imefika mahali kwamba vijana wanataka kufungiwa nje kwa hoteli kwa sababu hamna hela. Why? Because serikali inasema tutumie hizo stakabadhi sisi wenyewe tuweze kulipa wapi? Tulipa kwa hoteli. Hapo tayari inakuonyesha kwamba kuna ndovu wawili ambao sasa wanashindana, kwamba wewe umenidharau mimi, sasa hamna hela yote ambayo inapitia kwako, hela itakuwa inakwenda direct pale. Kidogo unaona sasa kuna huo mvurutano. Kama tunaweza kuwa na a level playing ground kwa kila kitu, na vile Bob amesema kwamba FKF iweze kushirikiana na serikali. Serikali ndio kila kitu. I think tuko na constitution ambayo ina supersede any other constitution katika dunia nzima, the Kenyan constitution. Okay? So kabla tujaenda katika constitution zingine, Kenya kwanza tujue constitution ya Kenya nasema vipi. So mimi nafikiri kabla watu wajaenda kwa uchaguzi, kama kuna hivi vitu vidogo vidogo hizi ambazo ni affiliates za FKF, suluhisheni kwanza.
tusuluhishe.
Kama ni makocha waambieni nendeni pale, kwa sababu mimi mwenyewe ni nasimamia makocha Nairobi, niko kwenye executive ya mkuu hapa Coaches Association, lakini hatujapewa nafasi.
Coaches Association.
Kama ni elections, wasema kwamba referee, nendeni kwanza mfanye elections zenyu, makocha mwende mfanye elections zenyu, players, kefwa fanyeni elections zenyu, na kila mtu afanye elections zao, alafu tuwe na ile level playing ground kwamba sasa hawa ndio watakubaliwa kufanya nini, kupiga kura, alafu tuweze kuwa na mwelekeo.
Itakuwa vizuri. Kauli yako ya mwisho kocha wangu ikiambatana kabisa na uchaguzi.
Nimekuwa kwa ofisi ya registrar. So shida ya federation iko mara mbili, labda ndio hawajui. Mi nimekuwa ofisi ya registrar mara tatu. Huwa naenda naomba files, nafungua, naangalia, najua ukinisikia nazungumza najua nini nasema. So one, tuna problem na structures za football katika nchi hii. Two, hii constitution ambaye federation ilipitisha, wacha niwaambie kwa ukweli, hii constitution ambaye federation ilipitisha kwamba election inaanza from the top to the bottom haijapitishwa na registrar. Sasa watafanyaje elections? Unaweza nijibu hapo hiyo swali?
Hapo sina majibu kocha wangu.
Basi hiyo constitution haijapitishwa, na kama imepitishwa, federation itoe leo, watoe kwamba constitution yetu ndio hii imepitishwa, kwamba tunaweza itumia. So federation kwa saa hizi, mimi sio mwanasheria, lakini mimi ni secretary general, lazima nijue areas zingine za sheria. Constitution ambaye bado iko kwa federation wakati huu ni ile constitution ya provinces, sio constitution ya counties. Registrar anataka kuona constitution ya countries, counties, sorry, constitution ambaye program inaanza chini ikija juu. Hiyo ndio, that is the difference between the registrar na federation. Bado hawajatatua. Sasa watafanyaje elections bila registrar kupitisha?
Unasema Sports Act.
Watafanya election. Sports Act 2013 ile ya Honorable Ababu Namwamba hawaja comply, federation hawaja comply bado.
Tungoje tuone itakuwaje kocha wangu.
So take it from me, take it for free, hakuna elections.
Hakuna.
Na ikiwa iko itaenda mbele na itakuwa rejected. It's waste of time and money.
Akiwalai. Kauli nzito hiyo yako. Yaani kwa sababu ya muda, kauli moja moja.
Ni vizuri kuketi na vigogo ambao wanazielewa hizi maneno, sababu mengi tunasikia hapa.
Akiwalai.
Na mimi ni kocha, mimi si mwanasiasa. Mimi nitagoja wakichaguana tutawasupport, wasipochaguana tutajenga.
Utajenga akademi yako pale Ruiru
Lakini ukiangalia venye gwiji amesema kuna dosari pahali.
Mimi nafikiria shirikisho isiweke mikakati ya kuhakikisha ya kwamba wamebakia pale kwa ofisi na hawana mtu ambaye anaweza simama akasimamia ama akaongoza mpira wa Kenya. Na kwa Harambee Stars, na wish all the best. Mechi si rahisi Togo, lakini tumezoea kumfunga hapa nyumbani. Tulimpiga 3 pale Kasarani tukaenda Cup of Nations. Mara hiyo nyingine tukipanda mpaka position 68 tulimpigia hapa hapa nyumbani, tukatoka pale kwa wakatupiga. Kwa hivyo yote yawezekana, ni ile tu turekebishe mambo moja mbili na tutafika kule Cup of Nations mwaka ujao.
mwaka 2021. Asante sana kocha wangu Bobo Yugi, asante sana Tito Mlama, asante sana Gilbert Selebwa na asante sana kocha wangu John Njogu.